Jina naitwa Veronica Gerard, katibu tawala wilaya ya Wanging'ombe. Kwanza kabisa sisi kama wilaya, suala la mazingira tumelipa kipaumbele kwa 100%, na mkakati wetu wa wilaya ni kwamba agenda ya mazingira ni agenda ya kudumu katika mikutano yetu yote, kuanzia ngazi za vijiji, vitongoji, kata, tarafa na wilaya. Kwa nini tumeamua kuifanya kuwa agenda ya kudumu? Tumeifanya kuwa agenda ya kudumu kwa sababu mazingira, tunapozungumzia mazingira, mazingira ni maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo tumeamua kuiweka agenda ya kudumu kwanza kuwajengea wananchi uelewa, waelewe, na tumeendelea pia kutoa elimu katika majukwaa mbalimbali ya kuhakikisha wananchi wanaelewa umuhimu wa uhifadhi wa mazingira. Na hasa ukiangalia sisi mkoa wa Njombe na wilaya ya Wanging'ombe kwa ujumla ndio wazalishaji wakubwa wa maji kupeleka katika bwawa letu la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tumeendelea pia kusimamia sheria za mazingira, sheria ndogo ndogo za vijiji ambazo tumeziweka kwa ushirikishaji wa wananchi, lakini pia na sheria kuu za mazingira. Hii imesaidia wananchi kushiriki katika shughuli nzima za utunzaji wa mazingira, na tumekuwa na programu mbalimbali za upandaji miti ndani ya wilaya. Sisi kama wilaya tumejiwekea lengo kwamba kwa mwaka ni zaidi ya miche milioni 2 tunaipanda ili kuhakikisha tunahifadhi mazingira. Na upandaji huu unafanywa na wananchi wenyewe wakishirikiana na viongozi mbalimbali wa serikali. Lakini pia tumeenda mbali zaidi, tumefanya mipango bora ya matumizi ya ardhi katika vijiji vyetu. Tumetenga maeneo ya hifadhi, maeneo ya malisho, maeneo ya kilimo na maeneo mbalimbali. Hii imesaidia na kurahisisha wananchi kutambua mipaka na kuheshimu matumizi yale ambayo tumeyafanya kwa kushirikiana nao. Lakini pia tumeendelea kuhamasisha shughuli ambazo ni rafiki na utunzaji wa vyanzo vya maji, ikiwemo kuhamasisha wananchi kufuga nyuki. Kilimo hiki cha ufugaji wa nyuki ni kizuri zaidi. Kwanza ni rafiki kwa mazingira, kinahifadhi mazingira, lakini pia wananchi wanapata kipato. Kwa hiyo wananchi wameendelea kuhamasika na ufugaji wa nyuki, tumeendelea kuwahamasisha wafuge nyuki, tunahifadhi mazingira, lakini pia wanapata kipato na kuzuia shughuli nyinginezo za kibinadamu kuendelea kufanyika katika vyanzo vya maji. Na tumekuwa na operesheni nyingi tukizifanya kushirikiana na vyombo vya usalama kuhakikisha tunapita katika maeneo ya vyanzo vya maji na kuharibu ile miundombinu ambayo imewekwa kule. Unakuta katika maeneo mengine watu wamelima vitunguu hata ekari 10. Kwa hiyo sisi kama serikali tumeenda kule, tumefanya hizo operation, lakini tumeendelea kuchukua hatua kwa watu ambao wanaharibu vyanzo vya maji. Na tunakoelekea ni vizuri, ni kuzuri, wananchi wetu wameanza kutuelewa. Tunaendelea kuwashirikisha na wao pia wamekuwa ni mabalozi wazuri. Kuna maeneo mengine ambayo yanakuwa mbali kuyafikia au sio rahisi kufikika, lakini wananchi ambao wenye uelewa wamekuwa wakitoa taarifa kwamba huku vyanzo vinaharibiwa, na sisi tumekuwa tukienda kushirikiana kwamba kuhakikisha tunaharibu ile miundombinu, lakini pia tunachukua hatua kali kwa wale ambao wanaharibu vyanzo vya maji.